Changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi inayohatarisha bahari. Viongozi hao wamesema kuwa ulinzi wa mfumo ya kiteknolojia ya maeneo ya pwani unahitaji hatua za haraka dhidi ya ufisadi, uvuvi haramu na kupita kiasi, pamoja na changamoto za kiusalama zinazotishia maisha ya viumbe vya baharini. Wamesisitiza kuwa ustawi wa bahari una uhusiano wa moja kwa moja na maendeleo ya kiuchumi ya jamii za pwani, hasa katika kulinda ajira kwa vijana na kupunguza umaskini. Aidha, wametaka sheria na maarifa ya jadi za jamii asili yajumuishwe katika mifumo ya kisiasa za utawala.
An elder is the custodian of the community and their property. Sasa hapa tunakuta kwamba tukipata maana hiyo sawasawa, halafu tukiangazia sheria halisi zinazotungwa saa hii zina override zile sheria za jadi ambazo zilikuwa zikiwa administered ama commissioned na hawa Council of Elders. Hiyo ndio imepelekea kufikia sasa tunasukuma kupata wadau duniani wa kiimani tuweze kuratibu.
Lot of other things are also happening, which is good, which is not good also. So let's take care of our cost. I think Kenya Navy is a bit aware of whatever it is, but then still there are gaps and we can challenges which we can face too.
We know that one of the biggest challenges around the ocean is around finance. 85% of the world belongs to a faith tradition, and much of our scripture speaks about metaphors of the ocean and the importance of it. And for us, we know that our scripture calls us to act for the ocean. We know that we have the resources and the assets and the human and moral will to do so. So the question is, why haven't we doing this?
Tumeeleza leo katika kikao hiki kwamba ni vizuri serikali kuje na njia mbadala wa kuweza kuona vile wanaweza saidia wale wanaovamia bahari, kiwango cha kwamba inafika mahali wavuvi wanavua zaidi ya inavyotakikana mpaka samaki wanaisha baharini. Haya yanasababishwa na ukosefu wa ajira kwa vijana wetu katika maeneo ya pwani.